Habari mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Leo sauti yangu kidogo sio nzuri, lakini nitajitahidi ili uweze kunielewa. Tunaendelea kuwaletea kile ambacho kinapita kwenye meza zetu za Nitetee Foundation, na leo ni siku nyingine ambayo niko na mama wa Sara. Sara ni binti ambaye alikuwa anafanya kazi za ndani, alitokea Kagera. Leo niko na mama yake, atatueleza ilikuwaje binti huyu akaja Mwanza kufanya kazi lingali ni mdogo, lakini pia kwa nini aliacha shule na zaidi walikubaliana nini na mama ambaye alikuja Sara kufanya kazi kwake. Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau niendelee kuwashukuru nyie wote mnaotuunga mkono kwenye bidhaa zetu za Nifo. Na Nifo tuna bidhaa nyingi, tuna sabuni ambayo inatoa chunusi kabisa. Una uwezo wa kutumia ile sabuni bila kupaka kitu kingine chochote. Lakini pia tuna chai ambayo imekuwa ni miracle zaidi ya miracle tena, kama ambavyo inaitwa Nifo Miracle Chai. Chai hii inasaidia vitu vingi sana kwenye mwili wa binadamu. Zaidi ya vitu 150 vinavyokusumbua wewe, chai hii inakwenda kupambana navyo kwenye mwili wako. Chai hii imetengenezwa na majani ya mlonge, makoko ya mlonge, antimisia, vitu vingi viko hapa ndani ambavyo ni mitishamba ya kwetu. Rais wetu anasema hivi, usipokipenda cha kwako ni nani akipende? Miti yetu ya nyumbani ndiyo dawa. Antimisia inalimwa Tanzania, inalimwa Mbeya, Kilimanjaro, Bukoba, Ngara, lakini inatoka hapa inaenda kuuzwa Ulaya. Ikishauzwa Ulaya tunaletewa vidonge. Vidonge ambavyo vimetengenezwa na majani yaliyolimwa Tanzania. Lakini ndani ya chai hii pia kuna majani mengine ya mchaichai. Na mchaichai unajua unasaidia nini? Kuna mafuta ya mlonge. Kwa hiyo hapa ndani kuna vitu vingi ambavyo vinakusaidia wewe ambaye una matatizo magumu kwenye mwili wako, vidonda vya tumbo, presha ya kupanda, sukari ya kupanda, gout, ngozi yako kama unaanza kupata makunyanzi, yaani kama mwili wako pia ni mkubwa kupita kiasi, inapambana na kuondoa mafuta ya ziada, mgandamano wa mafuta kwenye mwili wako. Lakini pia inakusaidia wewe unapungua na unakuwa mzuri. Lakini chai hii ukitumia vibaya utaongezeka, kwa sababu inaweza ikakuletea hamu ya kula, na ukila sana bila kupanga mlo wako vizuri lazima uongezeke. Unapotumia chai hii unatakiwa kunywa maji mengi. Unakunywa maji zaidi ya lita 3. Ndivyo chai hii inaweza ikafanya kazi. Kadri unavyozidi kwenda haja ndogo mara kwa mara mara kwa mara, unaondoa tatizo ulilonalo kwenye mwili wako. Kwa hiyo kama wewe unaweza kutupigia simu popote ulipo, tutumie messages. Watu walioko nje ya nchi tunawatumia. Chai hii inaenda Oman, inaenda Marekani, inaenda Dubai, Mombasa, Uganda, Rwanda, yani hizi nchi za Afrika, South Africa. Chai yetu inaenda kila iitwapo leo, na watu wanarudisha majibu mazuri kila iitwapo leo. Kwa hiyo ni chai ambayo ukiitumia hautojuta. Lakini kwa wale wenzangu sasa ambao wanapenda kupungua na wanapata appetite sana ya kula, atumie uji wa matunda. Uji wa matunda unakusaidia unashiba, kwa sababu hapa ndani kuna ndizi, kuna apple, kuna papai, kuna ubuyu. Hizo zote ukila zinakufanya tumbo lako linashiba muda mwingi. Unakuwa huna tena ile kudokoa dokoa, umekula hiki, umesikia njaa, hapana. Kwa hiyo ukinywa uji huu asubuhi kikombe kimoja, unakuwa umeshiba mpaka mchana. Unaweza kula tu matunda au kula kitu kingine kidogo, diet yako ikawa imesimama. Mimi nikinywa uji huu kikombe kimoja tu asubuhi, nina uwezo wa kukaa mpaka saa 8 bila kula chochote. Tuna bidhaa nyingi. Tutakuwa naendelea kukupa moja baada ya nyingine kadri ambavyo tunakuwa tunakutana, tunafuatilia mambo yetu hapa, tukawa tunakuletea sabuni, tunakuletea unga wa uji, tunakuletea Nifo Miracle chai ya green. Kwa hiyo viko vingi ambavyo vinapita kwenye mikono yetu. Basi mtazamaji wangu, nisikuchoshe. Tupate tangazo letu alafu ninarudi tumsikie Mama Sara akituhadithia historia ya maisha yake.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji wa makala yetu, kama nilivyokuambia, niko na mama yake Sara, na kama leo ndio mara yako ya kwanza kufuatilia kisa hiki cha Sara, basi ungana nasi, utaelewa na utaona ilikuwaje mtoto huyu mpaka kafika Mwanza. Karibu Mama Sara.
Asante.
Habari ya kwako?
Nzuri.
Habari ya Bukoba?
Nzuri.
Ehe. Unaitwa nani?
Naitwa Domitina Mkago Shora Gervas.
Domitina Mkago Shora Gervas.
Ndiyo mami.
Umetokea wapi?
Bukoba, Kagera.
Bukoba, Kagera. Hebu kwa kifupi natamani yani utuelezee historia ya maisha yako.
Kweli ni ya kusikitisha, ni ya furaha mami. Historia ya maisha yangu, mimi nilizaliwa katika familia moja ya baba mzazi anaitwa Gervas. Mama yangu Ernestina Kokuirwa. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu alishaga mchukua.
Mama na baba.
Baba yupo, mama ameshamchukua. Aliondoka, alifariki mwaka 77.
77.
77. Akaniacha na nikiwa na miaka 11. Basi alipofariki hapo, lakini baba walipokuwa wameoana walikuwa ni mwanamke wa ndoa. Alikuwa amefunga ndoa, mama akafariki.
Kwa hiyo nyie mlizaliwa wangapi?
Tulizaliwa watoto 6.
Wewe ni wangapi?
Mimi ni watatu. Mama alifariki wakati anajifungua mtoto wa kike wa 6.
Okay. Kwa hiyo yupo. Mtoto yupo.
Alifariki akiwa na miaka 3.
Yule mtoto. Okay, pole sana. Hebu nihadithie sasa baada ya kukuzwa na baba na mama ukaolewa.
Asante. Baadaye hapo mama alipofariki nikawa nimefanyaje? Nikawa nimelelewa na kaka yangu yuko hapa Mwanza.
Una kaka yako hapa Mwanza?
Yule anaitwa Gredius.
Gradius. Yeye anaishi hapa.
Baba Queen ni mtumishi.
Mtumishi wa kanisani?
Mtumishi wa kanisani.
Ehe. Ndo alokulelea.
Ndiye alionilelea kule mazingira kwetu Kyaka, Mshasha, Bukoba. Tukawa tumegawana kina mama mdogo na mjomba, kila mtu akachukua mtoto na mtoto kwenda kuwalea ili wasimpe baba mzigo. Basi mimi nikawa nimekaa na kaka yangu. Nikakaa na kaka na kaka na kaka, kaka akamaliza shule. Alipomaliza shule na mimi nikawa nimeingia darasa la pili hapo. Sisi tulikuwa tunasoma tukiwa watoto wakubwa, tunajishika hivi hapa sikio mpaka unaenda shule unaanza darasa la kwanza. Basi baba akawa ameoa tena mwanamke wa Minziro, mwanamke mama wa kambo, akawa amemuoa. Alipomaliza kumuoa kaka akamaliza shule mwaka 89. Mama akapata ujauzito, yule mama wa kambo. Alipopata ujauzito akawa anatumia vile mama alikuwa analima, ni mkulima sana, makaranga, mahindi, maharage, kila kitu, njegere.
Okay. Kwa hiyo Mama Sara, mimi nachotaka sasa hapo umeshazaliwa, umeshakuzwa na kaka mpaka ukakua sasa. Nataka uniambie baada ya kukua uliolewa au ilikuwaje? Nataka tuanzie hapo.
Baadaye hapo nikawa nimekuwa, baba akaleta huyo mwanamke. Mwanamke akawa ana marafiki humo kijijini. Akaanza kunigombeza kufanya nini, sina mazingira ya na Bukoba mjini yalikuwa hayajajengwa sana, na huku Mwanza sehemu za mjini mjini na masimu hamna, na huku sehemu mida ya mbele huko tulikuwa ni wajinga sisi watoto wa zamani.
Sasa nikawa nimepata mama mmoja akanitorosha huko kijijini, kanileta Bukoba mjini kufanya kazi. Nikawa nimefanya kazi. Baada ya kufanya kazi nikasikia taarifa kwamba nimetoroka. Nilitoroka na mama huyu akanitorosha kwa ajili ya kuona kwamba nimeteseka. Kawa nimetoroka. Yule baba akafuatilia, akafuatilia mpaka baba yangu mzazi, mpaka nikarudi kwa miezi 3.
Baba yako mzazi.
Nilikuwa nalipwa shilingi 750 kwa mwezi.
Mm.
Basi nikafuatiliwa mpaka nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikakaa na mama wa kambo akawa amezaa mtoto wa kiume wa pili. Basi akaanza kuninyanyasa, akanikata hapa na mguu.
Mm.
Ehe, mguu kile kinywa. Basi ninapokanyagia pale akanikata. Kaanza kugombana. Basi nikakaa nikakaa nikakaa, baadaye tena nikatoroka. Ndipo toroka hapo 92 nikawa nimetoroka nikaja tena Bukoba mjini. Nikawa hapo nimeshaanza kujitambua. Kujitambua nikakaa nikakaa 93 nikapata mwanaume.
Mm.
Na nikulazimishwa, nikuona mazingira yamenibana. Basi nikawa, lakini nilikuwa napenda kusoma, lakini niliishia darasa la pili. Basi nikawa nimepata mwanaume huyo ni wa sehemu za nani Maluku, kule Maluku hapo.
Mm.
Ibara Izibu Maluku hapo.
Ndo alokuoa sasa.
Ndo alionioa.
Yeye alikuwa ni mkubwaje na wewe ulikuwa unalinganaje?
Mimi hapo nilizaliwa 74, yeye alikuwa ananizidi 74 mpaka 94, sijui hapo mtakuja kuhesabu.
Okay, tuachane na miaka yake. Baada ya kukuoa mkaenda wapi?
Basi lakini alikuwa ananizidi. Tukakaa humo Bukoba mjini.
Mm.
Bukoba mjini tulivyokaa, alikuwa anasukuma mkokoteni.
Yeye alikuwa anafanya kazi gani? Mhm.
Baada ya kukaa, tukaa tumekaa tumekaa. Mi kukaa nikaanza kuzaa mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza hiyo mimba ikatoka. Ilivyotoka ya kiume, ilikuwa mimba ya mtoto wa kiume, mimba ina miezi 7 ikatoka.
Mtoto wa kiume. Mhm.
Nikaongezea mwingine, nikamzaa 95.
Mhm.
Yupo mvulana anaitwa Edison Charles.
Huyo ndo mtoto wako wa kwanza.
Wa kwanza huyo, tuachane na yule.
Ehe. Wa pili sasa.
Wa pili ni huyo ndo wa kwanza huyo, tuseme wa kwanza huyo.
Okay, wa kwanza si alifariki. Alafu huyu Edison. Ehe, akafuata nani?
Akafuata Egbert.
Ehe. Egbert, ehe.
Alizaliwa 97.
Mhm. Alafu mwingine?
Na mwingine mimba ikawa imetoka nyingine, sikujua, yani zikawa zinafuatana.
Mhm.
Ikatoka hiyo ni mimba.
Alafu mwingine?
Mwingine wa 2000 huyo ndo amemaliza darasa la 12, sijui darasa la 10 na
Hawa watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, yani pamoja na hawa ambao walipotea, baba yao ni mmoja.
ni mmoja. Ehe, kuna na mwingine nilizaa naye watoto wangapi?
Ehe, ulizaa naye watoto wangapi?
Sasa hivi wako wanne na hao walio subiri, kuna mwingine anaitwa Arnold.
Wa kwake.
Nifo Miracle Chai. Hii ni chai inayosaidia kuongeza kumbukumbu, saratani, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, gesi tumboni, kupunguza mafuta tumboni, kupunguza mafuta mwilini, lakini pia inalainisha choo na kuamsha mishipa ya fahamu na kurudisha nguvu za asili. Ina mchanganyiko wa magome ya miti ya nyumbani na kuna chai ya green na brown, na vyote ni bora kwa afya. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora/Nitetee au nifobuild.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Inapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mwanaume aliyekuoa ulizaa naye watoto wangapi jumla?
Wanne, watano, sita. Wawili walifariki, wanne wako hai.
Wanne wako. Kwa hiyo ulizaa naye watoto jumla 6.
Sita. Wa kiume.
Ehe, alafu baada ya kwa nini uliachana naye?
Wakati kuachana naye alipata ugonjwa. Sasa hivi ni kichaa kabisa.
Kabisa. Eh? Na ndugu zake? Pole Mama Sara.
Ndugu zake.
Mm. Pole Mama Sara. Pole. Nihadithie. Watoto wake wote unao wewe? Wako nyumbani wote?
Wako nyumbani.
Kuna mtoto aliniambia alipotea. Chukua hiyo jifute.
Kuna mtoto mmoja uliniambia alipotea, ni wa kwake au si wa kwake?
Ni wa kwake, ni wa mwisho mwaka 2002.
Anaitwa nani?
Anaitwa Arnold Murashani.
Aliondoka nyumbani lini?
Aliondoka nyumbani amemaliza mwaka 2008, 2018.
Mm. Mm. Mhm. Akaenda wapi?
Akaona ni maisha magumu nyumbani.
Tangu 2008 hujawahi kujua yuko wapi?
Yuko wapi?
Hujawahi ulishawahi kumtafuta?
Nilishawahi kumtafuta lakini eti alikimbilia huku Mwanza kuna mama mkwe, na mama mkwe nilikuwa bado sijamuona.
Mhm. Mhm.
Ni wa Kihindi.
Huyo mama mkwe. Mama mkwe wa nani?
Mama mkwe
Mamake na yule aliyekuwa kichaa.
mama ni mdogo wa yule mama yangu mkwe yule, na mwenyewe ni mama mkwe.
Haya. Huyu ni nani? Hebu mwangalie.
Huyo ndo huyo Arnold Murashani anayefuatiwa Sara.
Sasa hapa kwenye simu yangu ametoka wapi? Huyu ni nani yako? Eti Sara. Huyu ni nani?
Kwa kweli nashukuru, sijui
Huyu nani?
au ulimuona kwa ajili kwa
Ni kaka yako. Wewe ni wangapi kuzaliwa?
sijui mami.
Wewe wangapi?
Huyo ndo wa mwisho kwa mme wangu yule aliyekuwa kichaa.
Una muda gani hujamuona?
Nina mwaka 2018, 19, 2000. Nina miaka 2 na miezi 6.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunaendelea na story ya Mama Sara. Alipofika alikuja nyumbani kwangu na nilikuwa nimemwagiza aje na vyeti vya Sara, lakini hakuja na vyeti, alikuja na picha. Kwa hiyo tukaanza kufanya bidii tupate cheti cha Sara cha kuzaliwa ili tujiridhishe kuwa Sara ana miaka mingapi. Wakati tunaendelea kusubiri cheti cha Sara, siku ya jana nikiwa niko mjini nazunguka na Sara, nilikuwa namtafutia, kuna vitu ambavyo nilikuwa namnunulia na watoto wenzie. Tukiwa tumesimama dukani, Sara alinikimbilia akanambia, mami, mami, anataka kuruka. Nikamuuliza umekuaje? Akanambia nimemuona kakaangu, kwa sababu mimi nilikuwa niko dukani, wao walikuwa kwenye gari. Kwa hiyo alishuka kwenye gari mbio, akanambia nimemuona kakaangu, lakini aliniacha mdogo sana, sio kama atanikumbuka. Nikamuuliza yuko wapi? Akanambia amekimbia. Nikamwambia mkimbize umwambie namuita. Kwa hiyo alipomkimbiza ndipo alipokuja na huyu kijana ambaye nilimrekodi clip, lakini nilimwambia anisaidie nijue anakaa wapi. Akaniambia anakaa na bibi yake, na nikamwambia aweze kufika ofisini kwetu. Mpaka sasa hivi hajafika, lakini nina imani atakuja. Mama huyu anasema alikuwa hajamuona miaka mingi na ameweza kumuona angalau kwenye picha. Kama unavyomuona amepata mshtuko mkubwa sana. Lakini kinachomuumiza anasema kwamba baba wa watoto wake alikuwa kichaa kabisa. Okay, Mama Sara. Baada ya huyu mume wako kuwa kichaa, maisha yako yaliendeleaje?
Nikawa nimefukuzwa katika familia kwa ile ya mme wangu, kwa vile yule mama mkwe alikuwa ni wa Mwanza huku sijui Msukuma, akawa ameolewa katika kwenye baba mkwe ana wanawake watatu.
Ile familia ya
Sasa wakaona yule mama mkwe wamempa shamba, walivyompa shamba wakaona sasa watoto wa mama mkwe wamepata ulisi mzuri. Unaona, wale mama wengine, mama mkwe wangu wale wengine, mama wa kambo, mama mkwe wangu wale, mama wa kambo na mme wangu, wakaona wafanyeje, huyu ndo alikuwa anawafaa, anamfaa mama yake mme wangu. Unaona, wakaona sasa wafanyeje, wale hawakupata shamba vizuri. Sasa wakaona watafute mbinu yoyote ile wamgeuze awe kichaa, ili mama mkwe aje atoke kule kwenye shamba ile, na mwenyewe asambaratike, aondoka aende.
Kwa hiyo aliondoka.
Mama yumo, walimwambia kwamba ukae basi, na mwenyewe mama mkwe sasa hivi hana amani na mwenyewe.
Na nikuulize kitu. Baada ya wao kukufukuza ulienda wapi?
Baada ya kunifukuza nikahamia kwenye, akaanza kunipiga kwanza vituko vituko kwa kunipiga yule huyu mme wangu.
Nani? Kabla hajakuwa kichaa.
Hajakuwa kichaa, sijui kwamba amekuwa kichaa, anakuja usiku ananipiga, anapiga na watoto, anatuamsha usiku, pombe nini na kila kitu. Sasa nikasema mme wangu, kwa nini hapo na watoto yani wanafuatana? Nikasema imekuwaje? Basi baadaye akawa kama kichaa. Nikaona wenyekiti na mabalozi kaona kwamba nikimbie. Nilipokimbia nikakimbia nikaenda sehemu moja tuko karibu nayo, ni mamlaka ya chai pale.
Inaitwa Rwabikanche, mamlaka ya chai Maruku, ile kiwanda cha kusaga majani ya chai.
Baada ya wewe kukimbia ukaachana na huyu mme wako wa kwanza uliyezaa naye watoto sita, uliishije yani?
Basi nikawa pale kambini nikachuma majani.
Au ulienda kambini?
Nilienda kambini.
Kambi ya wakimbizi?
Kambi ile ya chai ile.
Kwenye kambi ya chai Kigoma?
Ya chai.
Ni wapi?
Hapa hapa inaitwa Nyamakyalo Maruku, Bukoba.
Wapi? Huko huko Bukoba. Ulivyoenda huko ikawaje?
Karibu na Katero hapo Kyetema hapo.
Ulivyoenda huko.
Nilipoenda pale nikawa nimechuma majani, nikapata nauli. Nilipopata nauli, baba yangu alikuwa huku Mwanza. Akatuma mtu mmoja akasema, nikaandika barua nikaweka kwenye basi. Ikawa amemfikia baba huku. Baba akawa ameipokea. Akasema, sasa mtoto wangu, kwa nini unapotea hivyo? Si bora uende nyumbani huko Kyaka kwenye shamba langu nilipozika huko mama yako. Unaona? Basi nikasema nitakuwaje baba? Basi yule akapeleka kule barua, wakaniandikia, ninaandika, sijui kuandika lakini kusoma najua na kupiga hesabu.
Nani alikuandikia?
Ni rafiki yangu alikuwa anakaa hapo kambini.
Baadaye uliondoka pale kambini?
Nikaondoka nikakimbia na watoto mwaka 2007. Lakini baada ya kukimbia kutoka kambini baada ya 2007, nikawa hapo niko kambini, nikapata mwanamume, baba ndo baba yake na Sara.
Ilikuwaje?
Baba yake na Sara tukakaa, unajua mwili haulindwi. Ikawa ananisaidia kwa matumizi hao watoto wote wadogo hawa. Basi tukakaa 2003 na 4 na 5 na 4. Akasema, mama, naomba mimi ni mfanyakazi wa hapa kambini, unaona ni foreman na kwetu ni Kigoma. Alikuwa anaitwa Elias.
Ndo mkapendana.
Tukapendana. Tulipopendana tukaona basi nikapata mimba. Nilikuwa natumia njiti. Nikatoa njiti, nikapata mimba. Kupata mimba, tulikubaliana kuzaa.
Mlikubaliana kuzaa?
Nilikuwa napenda kuzaa kwa vile nilikuwa na wavulana. Nilikuwa bado sijapata kasichana. Tukakubaliana kuzaa. Sio kulazimishwa, nikajitolea mimi mwenyewe na miaka ilikuwa imefika. Basi nikapata mimba, kupata mimba muda sio mrefu, miezi 9, nikawa nimefanyaje? Baada ya miezi 6 mwanaume akaanza kunitelekeza. Kule kambini wakasema kwamba usimtelekeze huyu mama, umemkuta yuko kwake hapa kambini, ana matatizo yake, anachuma chai, analea watoto wake vizuri. Kwa nini wewe umekuja kumrubuni mpaka kumpa mimba, kumharibia maisha yake, asilee watoto na kuwasomesha? Kwa nini umemrubuni? Inabidi uendelee kumtunza. Tutakuwa tunakukata hela. Kwa wiki unakula 40,000. Sasa mimba tunaipa shilingi 10,000, mama yetu tunampa 10,000, wewe tunakupa 20,000. Basi alivyoona kwamba hapa amebanwa, akabanwa. Akasema ukitoroka tunakukamata. Moja kwa moja akabanwa. Basi wakambana. Walivyombana wakambana, mimba huku nakuwa. Ilipokuwa baada, ilikuwa ni siku ya Ijumaa asubuhi saa 3 kamili. Nashika vifaa vya kwenda kuchuma chai na huku na tumbo langu. Basi nikasikia uchungu. Uchungu ukaja kama yani una uchungu sasa. Nikaenda kumbe ndo muda huo wa kujifungua.
Ndo ukaenda kujifungua.
Nikaenda kutapika. Nilipoenda kutapika, huku natapika huku nasukuma. Natapika huku nasukuma. Kuna mama mmoja alikuwa anaishi hapo kambini, ameolewa na mfanyakazi. Akasema, wewe, nilikuwa hapo naitwa jina la mtoto wa kwanza Edison Mjuni. Akasema, mama Mjuni, imekuaje? Nikasema nasikia tumbo linaniuma huku natapika. Akasema, wewe si unataka kujifungua? Si ukimbilie kiwandani na cheti unacholiambiwa kwamba utahudumiwa huko kiwandani. Nikasema hamna, mbona sisikii uchungu sana. Basi baadaye nikatapika katapika.
Kwa baadaye ulijifungua Sara. Baada ya kujifungua yule mwanaume aliendelea kukusaidia na bado mko naye?
Basi nilipojifungua hapo hapo kambi wakaniletea matumizi, masabuni, sukari, kila kitu, ma baby show. Basi.
Ndiyo, nataka nikufupishe Mama Sara. Baada ya kujifungua Sara, yule mwanaume uliendelea naye au uliachana naye?
Niliendelea naye, lakini baada ya kuendelea naye akaona kwamba hapa na mwenyewe akamuongezea mshahara ikawa 50,000. Wakanipa 30, mwenyewe akampa 20. Akaona hapo hela zake zinaharibika bure. Akaona akimbie, mtoto alimwacha na miezi 3.
Kwa hiyo Sara tangu ana miezi 3 hajawahi kumuona babake.
Sijawahi. Na mwenyewe hamjui.
Hamjui babake.
Nilikuwa naye picha nyumba iliungua.
Ulivyojifungua mtoto wa kike ulijisikiaje?
Basi miezi 3 hapo.
Ulivyojifungua mtoto wa kike ulijisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia furaha kabisa. Nilikuwa nakaa namwangalia mwangalia na mwangalia mwangalia ili asije akageuka akawa wa kiume sasa.
Kwa sababu ulishazaa wa sita wa kiume.
Sita wa kiume. Basi yeye akaanza kufanyaje? Kunigombeza, akasema mimi kwetu mimi ni mua.
Ah, yeye amezaliwa Muha.
Akasema mimi kwetu ni mua. Mtoto wa kwanza we ni wewe, yani wewe una mikosi mikosi ya hatari. Wewe unajifungua mwanaume, unajifungua sijui wa vulana. Sasa mimi unakuja kunifungulia mtoto wa kike. Mimi kwetu nampeleka, tunaenda kwetu mtoto wa kwanza ni mboga, tunakwenda kumla.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.